Mi nafanya kazi, I can provide for my kid na ninaweza jiprovidea. Nataka tu mtu mwenye ananipea attention na mtu mwenye ako straightforward, si mtu mwenye ako na uongo. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Olivia.
Hapa Nairobi unakaa wapi?
Kilimani.
Olivia, umetoka wapi?
Kisii.
Uko na miaka ngapi?
I'm 21.
Mbona ulini inbox?
Nilikuinbox juu nimekuwa single for so long na nataka mtu mwenye ako serious kunipenda mi pamoja na mtoto wangu.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze niko hapa mtaani Donholm. Tumejoanua hapa maze na beautiful lady alinbox maze ako single anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na majamaa bado, tukaamua chape na yeye show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Olivia.
Unaitwa Olivia. Olivia, umetoka wapi?
Kisii.
Wewe ni Mkisii. Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Yakimoteba.
Ekimoteva. Wanasemanga hivyo?
Yes.
Ekimoteva.
Eh,
Alafu ekimoteva, alafu wanajibu aje?
poa. Mbuya.
Mbuya. Hey, leo najifunza Kikisii bana. Sasa Olivia, hapa Nairobi unakaa wapi?
Kilimani.
Wewe ni msee wa Kilimani. Hey, Kilimani girls. Ehe, wase wa Kilimani, si ndio? Uko na miaka ngapi?
I'm 21.
Uko na 21 years. Do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto? Kijana ama msichana?
Kijana.
Mtoto kijana. Ako na miaka ngapi?
2 years. 2 years.
Ako na 2 years. Ehe. Sasa fanya hivyo Olivia, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuinbox juu nimekuwa single for so long na nataka mtu mwenye
Hmm?
Nataka mtu mwenye atanikubali mi na mtoto wangu na mtu mwenye atanipenda tu mi na mtoto wangu, na kama hawezi nipenda mi na mtoto wangu.
So uko single unataka mtu.
Nimekuwa single for so long.
Haya, umekuwa single maybe for how long?
2021.
2021. So ni miaka ngapi? Miaka 2 na kitu.
Yes.
Hey, hapa Kilimani hujaiona kamutu ama kamutu hajai approach bado?
Wanani approach lakini sijai.
Ehe, sasa shida maybe ni nini?
Venye nilikuwa nimeheartbreakiwa first time, sikuwa nataka mtu mwenye ananitafuta, mi ndo nataka mtu mwenye anatafuta, si mtu mwenye ananitafuta. Na nataka mtu anani accept mi na mtoto wangu. Yeah.
So wewe unataka wewe ndo unatafuta, si wewe utafutwe.
Sitaki wa kutafutwa, wa kunitafuta hapana. Yeah.
Hala? Ni kumoto guys, subscribe. Sasa fanya hivi, angalia pale Olivia, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata jamaa mwingine as repeat the same same mistake.
Ilikuwa mbaya, alinicheat, alikuwa na bibi na hakuniambia. And then alinipata mi nilikuwa shule. Nilikuwa shule. Akaniharibia nikaacha shule. Later ndo nikakuja kujua ako na bibi. Yeah.
Haya, mlikuwa wapi? Kisii ama Nairobi?
Nilikuwa Nairobi, nilikuwa naenda shule. And then wakati wa COVID ndo sasa nilikuwa nimeenda kufanya kazi huko mahali ako na kazi. Yeah.
So ulienda kufanya penye kwake?
Yeah, nilikuwa nafanya ako na hoteli. Nilikuwa nafanya kazi huko. Yeah.
Oh, sasa huyo mwenye haya, huyo ndio baba mtoto ama?
Yes, huyo ndio baba mtoto wangu.
Huyo ndio baba mtoto. Ndio mwenye hiyo hoteli yenye ulikuwa unafanya.
Yes.
So he was your boss.
Yeah.
Akaamua kama safi kakuja kunifanyia kazi, kafanya ile kitu.
Fanya ile kitu mpaka nikaacha shule. Na akaniwacha tu. Juu hakuwa iambia bibi yake, mi hakuwa niambia ako na bibi na mi sikuwa najua. So tulikuwa tuna spend time sana, maybe wakati amefunga job tunabaki mi na yeye sasa. Wakati wasichana wengine nashaenda, tunabaki mi na yeye ndo naenda home. Na sasa bibi yake maybe alikuwa na bibi yake alikuwa anajua na yeye hakuwa niambia ako na bibi. Yeah.
So hiyo kubaki na yeye jioni kama afunga hapo ndio mambo na boli ilitokea.
Sasa bibi yake alikuja kujua, walikuwa wanagombana, bibi yake alikuja kujua tuko na yeye na mimi hakuwahi niambia.
So bibi yake akawa anamletea shida, kumbe alikuwa anaambia bibi yake huyo msichana ndio nitaoa, ndio nitaoa. Na mimi hakuwahi niambia. So one morning, ilikuwa mwezi wa 7 I think. Mwezi wa 7 date 5, ilikuwa Sunday. That's why bibi yake alikuja ndio akanikuta hapo kwa hoteli. Yeah.
So alikuja akakuta akaleta zogo.
Alinimwagia chai.
Alikumwagia chai. We! So alikuja tu na akamwaga chai ama alikuuliza kitu?
Mi hakuniuliza kitu juu sikuwa namjua.
Tulia, tulia.
Yeye alikuwa ananijua but mi sikuwa namjua na sikuwa najua ni bibi yake. Yeah.
So alikuja tu akakumwagia chai hata before kuongea.
I think kuna wasichana wenye walikuwa wengine wanaserve, wengine wanapika chai. Saa chai ilikuwa imeiva and then akakuja akanimwagia. Yeah.
We, ni kumoto guys, subscribe. So venye alikumwagia ulichukua maybe action ama uliacha tu?
Sikuacha juu my dad, nilikuwa shule bado nilikuwa mdogo and then nika dosi nilispend Kenyatta for 2 months but nilipona niko sawa. And then venye nilitoka bado nilikuwa nasikia tu nampenda sana, sikuwa nataka kumwacha.
Sasa after umetoka OC, bado mliendelea na uhusiano ama mliachana na hapo after ni?
My dad walikuwa anataka kumfunga but mi nilikataa juu nilikuwa nasikia bado nampenda. Yeah, tukaendelea ndo tukakuja kuachana before amenipatia mtoto.
Haya, ukimwagiwa chai ulikuwa mimba ama bado?
Sikuwa na ball.
Haukuwa na ball. Ukamwagiwa chai tena bado mkaendelea na sasa akakupea ball.
Yeah.
Haya, after that alikuacha hivyo ama nini ama shida ilikuwa gani ama aliamua tu kunyamaza?
Aliamua tu kunyamaza na yeye tuliachana hivyo tu.
Na bibi yake hakuna action ama bibi yake sasa akaendelea tu ama waliachana pia naye?
Waliachana.
Waliachananga naye. Haya, after kuachana na yeye, saizi Nairobi unafanyanga nini Kilimani?
Nafanya Chinese hotel.
Uko kazi huko. Haya, after kuachana na yeye, mtoto alishaiona mtoto ama anashughulikianga mtoto maybe?
Mi ndo nashughulikia mtoto wangu. Yeah.
Ashaimuona?
Hapana.
Hajaiona mtoto. Ehe. Guys maze, mnasikia venye Olivia si ndio? Mnasikia venye Olivia anasema. Sasa Olivia fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje. Zoom. Songa, songa tu, unajua tulikuwa hapa. Ehe, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Nataka mtu ako serious kunipenda mi pamoja na mtoto wangu. Na kama siwezi pata mtu anani accept me with my kid, bora mapenzi ikae. Yeah.
So wewe unataka tu ule mtu mwenye anakupenda na mtoto, hakuna qualification zingine?
Mwenye ananipenda na mtoto pia. Mi sitaki mtu mwenye nategemea. Mi na work. Mi nafanya kazi. I can provide for my kid na ninaweza jiprovidea. Nataka tu mtu mwenye ananipea attention na mtu mwenye ako straightforward, si mtu mwenye ako na uongo. Yeah.
Ehe. Guys maze, nasikia venye Olivia anasema kama uko hapo nje unataka ni connect na Olivia, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Olivia ameweza ni connect naye. Tamu reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Niko sawa.
Haya, mtoto ako nyumbani ama uko naye Nairobi?
Niko naye Nairobi, ako na my sister.
Wako na sister yako. Ehe. So umesema babaka hata hatukumuona ama kutuma hata kakitu atumangi.
Mi sitaki. Yeah.
Haya, ashai kutafuta?
Yes. Yeah.
So after kutafuta juu umesema hamkukosana mbaya na ulikuwa umempenda. After kutafuta nini ilifanyika bai?
I mi sikuwahi jibu, alikuwa na nilimblock. Juu ni mtu anapenda wasichana, maybe wasichana wenye anaajiri wao ndo wanaoa. Yeah.
Oh, akiajiri dem anachukua anaoa.
Yes.
We, guys maze ni kumoto. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda.